Yo, what's up, people? This is Kade Man Wilson, the shortest rapper with the longest story to tell. Pale hivyo kwa tele, au sio? Mazee, leo niko fiti sana, nashukuru God for this awesome moment. Tumekuwa na a very constructive conversation. Tulikuwa tunaongelelea about miracles, signs and wonders. Na tumekaa kujua mazee miracles ni supernatural, zinakuanga supernatural happenings ama abilities ama vitu zenye zinafanywa na God, na signs ni vitu zenye mwanadamu anaona, na wonders ni vitu zenye zinaacha tu mwanadamu akiwa wowed, eh? So session imekuwa fiti. The Remnants mazee amefanya show ika go to the next level. Siku hizi anachezanga kaa DJ, anakuanga kama engineer bana, anakuanga ana mix kila kitu wazee, ako pale kwa voice, ako wapi, wako wapi, eh? Ana make sure like vitu zina happen, na si kazi rahisi, ni kazi nzito, na by the way, we are looking forward kuwa na wasee wenye tunaweza kuwa tunasaidiana kama mafundi wa mitambo, technical team mazee, wasee wenye wanaweza kuwa behind the scene wana control the even the microphones, wana set up, wasee wenye wanasaidia na lights, camera, action, wasee wanaweza saidia penye maybe wanaona kuna ufa inafaa kuzibwa. So we are looking forward and we know people wako na abilities, wako na potential, wako na skills. Na hii show ina happening every Friday. So ile time maybe umetoka job mapema, maybe Friday inakuanga free day yako. Kuja mazee, become a part of WordUP Christian Hip Hop, WordUP Christian Rap Show, na tutashukuru sana. Another thing ni the reason why tunakuanga na hii WordUP Christian Rap Show, it's because for so many years, for so many times, for so many reasons, Christian rap na Christian hip hop haijakuwa ikipatiwa air place na airtime pale hivyo kwa mainstream medias, especially in Kenya maze, unapatanga ngoma za hip hop za secular na contemporary ndio zinapatanga mazee air place sana sana, na ni vizuri ka creatives na wasee wenye wanafanya music, art and entertainment wana come up na solution. So it's good for us to play or we come with a platform inajiita Remnants Camp yenye inaweza kuwa ikicheza ngoma za upcoming artists, wasee pia wamekuwa kwa industry na maybe hawapati hizo airplays, na wasee maybe wamesahaulika. Unajua kuna wasee walitoanga ngoma 10 years ago, 20 years ago na haitaicheza kwa TV na hiyo msee hajulikani. So WordUP Christian Rap Show inakam kupatia hawa wasee like kurevive hizo ngoma, na pia wasee wa Kenya ama even the secular artists wajue kuna wasee wanafanyanga gospel rap ama Christian rap music na inabonga about the values of life, inabonga about mambo za God, Christian foundation, inabonga about discipline, virtues na virtues, inabonga about the need of change na transformation na venye wasee wanafaa kuishi kwa haya maisha yenye God ametubariki nayo. So that's why we have WordUP Christian Rap Show, na tunaendelea mazee kujikaza kila kila Friday tunakam na new topic, tunakam na music. Kama leo tumecheza cyphers, tumecheza ngoma mpya pia, Lesimame na madem kutoka Nigeria na other parts of Africa. So we are really looking forward mazee. Kama wewe ni artist uko na ngoma zako za rap na gospel na unataka to be featured in this platform, come through mazee. Another thing yenye like WordUP Christian Rap Show inafanya ni wasee wa rap hawajakuanga na voice sana mtaani, na hii ni platform ya kufanya like wasee, ukiwa na kitu fiti na unataka ku build up the community in a positive way, this is a platform to do that mazee. Kuja tushikane, ukiwa na event place, unatuita, tunashirikiana kufanya like mtaa yenye tunaishi na kuwa fiti sana. All in all, tuko hapa pia kuglorify God na kuuse our godly given talents for the goodness of life. Mazee, kuna siku moja Tutakaa kuulizwa, by the way, I gave you a talent, what did you do with it? Nilikupatia time, nilikupatia mbogi. Kama mi sahii nimepatiwa mbogi inajiita The Remnant. Mlifanyanga nini ile time mlikuanga na mse anaitwa The Remnant? Ile time nilikupatia, nilikuconnect na wase wanaitwa Kenya Holy Hip Hop, mlifanyanga nini? So sisi hatutaki kulegeza tu, tunataka like kuwa na hiyo consistency, kukuwe na hiyo dedication na commitment ya kufanya vitu nzuri yenye pia inaweza leta future prosperity, na even the future generation itakam kucelebrate kutokana na vitu zenye tulilabor ile time tulikuwa kwa hii dunia. Na pia sisi ile kuna time tutakuja kuzeeka, tutafikisha miaka 90, 100. What will people learn from us, mazee? During ile time yenye tulikuanga tuko na energy, tunaweza kufanya vitu, ni nini watu watasoma from us? So WordUP Christian Rap Show is here, it's here to stay. Kama venye Coca-Cola ilianza, ama ule msee wa inaitangwa aje ile ya kuku, inaitangwa aje ile nini ya kuku?
KFC.
KFC.
Eh.
We are here to stay bana. After us kuna wase watakam wachukue waipeleke to the next level. So kawe ni youth man, uko na passion ya kuserve the community na kuserve God, uko na passion ya music, rap, na uko na passion ya kubuild up the church, pia kurepresent huko mtaani. Come WordUP Christian Rap Show, mazee, tushikane mikono tu we work together mazee to see this vision imeenda to the next level. Pia bila kusahau wasee wenye wamekuwa wakitusupport, asanteni sana wasee wenye wamekuwa behind the scene, wasee wamekuwa wakitu encourage, wasee wenye wamekuwa wakiwatch, hata kama wana watch hii episode alafu hiyo ingine wana miss. Tunashukuru sana kwa kutusupport, na pia tunaomba pia wasee wa secular, uko pale hivyo nje mazee, na uko na initiative fiti unaweza taka tu work pamoja nao, ama unaona there's a way that tunaweza transform life yako, usigoe, come bonga na sisi, because tuko hapa hivi pia kufight against vices kwa mtaa, tuko hapa kufight against drug addiction na substance abuse, tuko hapa hivi kufight crime na pia zile mambo mbaya mbaya kama Remnant anakuanga na pia anakuanga na kitu inaitwa Gospel Central mazee, ni an avenue or a place that you can sell your music, your merchandise na kadhalika. So usikajifungie tu pale hivyo like una watch tu wasee akina Kade hapa hivi tunadu hii mambo hii, tunaweza shikana mikono then tusaidiane na pia to grow the music industry ya Kenya, because Kenya saa hii ukiangalia tumekuwa tumelegeza sana, tunasikianga tu the same names, wasee wale wa wale akina Juliani, akina Ekodida, unapata tu majina yanajirudia, akina Moji Short Baba, na kuna wasee wengi sana hapa hivi, wengi sana wenye wanaweza wako na content, wako vibrant, wako na energy, wako ready to labor, na tunaomba sana like tukisaidiana, tushikane mikono, we can go to the next level. Even the mainstream media, tushikane mikono penye mtaweza, tupatiane platform, to link up, tupee connection na contact za wasee wenye wanaweza peleka hii show to the next level. And the people who are watching us and they are not in Kenya, outside the country, we really appreciate you. Thank you for watching us in diaspora. Thank you for believing in our dream and vision. Na tunaomba God bless sana. It's Kade Man Wilson at WordUP Christian Rap Show. Baraka kibao.